Hapa kwa sehemu ya siri amekuchapa.
Hapa pia nasikia uchungu.
Amekuchapa na nini hapo?
Na kiboko tu yani.
Mama huyu ni nani?
Nataka sasa unielezee what happened. Eh?
Tulikuwa class
Unaitwa uko class 9 South.
9 South. Yeah.
Ulikuwa class?
Teacher akauliza cause vitabu zetu zinapotea.
Vitabu zinapotea?
Yeah. Akauliza tunashuku nani? Si kila mtu alikuwa anasema. So mimi nikamwambia
Ati unashuku nani?
Mimi nikamwambia mtu nashuku. Akaniambia aje, acha kunikaribia hivyo, mimi si mamako.
Ati?
Acha kunikaribia hivyo, mimi si mamako.
Huyo ni nani anakuambia hivyo?
Mwalimu Teacher Praxi.
Eh?
Teacher Praxi.
Anaitwa?
Teacher Praxi.
Praxi nani?
Sijui jina pili but anaitwa Teacher Praxi.
Shule gani? Kawangware?
Kawangware.
J?
JSS.
JSS. Ni private?
Ah, ni public.
Alafu?
So after ameniambia niache yes mamangu, class mzima obvious walinicheka.
Ati wewe? Alikwambia yeye si mama yako?
Eh, niache kumkaribia.
Alafu class yote wakakucheka.
Kunicheka. Nikainama chini kufunga kamba ya kiatu. Akaniambia toka nje. Nikatoka nikaenda kwa choo, nikajisaidia nikarudi. Nikapata ametoka class. Alafu bell ya break ikaring. Nikiwa kwa kiwanja nikakujua nikaambiwa naitwa kwa laboratory. Nikapelekwa huko ndani. Mwalimu akasema ati ninamtusingi kila siku. Ati venye aliniambia nitoke nje nilimsukuma kwa mlango nikapita.
Na wewe ni mdogo hivi.
Alafu wanafunzi hao wengine wakasema, "Hey, uongo." Nikaambiwa nyie endeni, nyie mlikuwa mmeambiwa tu mumlete, nyie endeni. Akaanza kunichapa, akanichapa, akanichapa. Nikajaribu kusimama kumwambia, "Eh, mwalimu, mimi hadi siwezi jibiza mwalimu." Mwalimu mwingine akakuja akaanza kunipiga, mwalimu mama wa kike. Akakuja akaanza kunipiga ngumi za vichwa.
Mwanaume mama, mwalimu mama Anaitwa aje?
Mwalimu wa kike. Teacher Valerie. I think ni Teacher Valerie.
Valerie.
Yeah. Akaanza kunipiga mangumi za kichwa.
Alikuchapa wapi? Alikuwa anakuchapa na nini?
Alikuwa yeye alikuja akanipiga mangumi.
Huyo mwalimu alikuwa anakuchapa na nini?
Teacher Susan alikuwa ananipiga na kiboko kila mahali.
Wapi amekuumiza?
Penye nimeumia exact ni hapa Kwa testis.
Wapi? Kwa testicles.
Eh, halafu na hapa pia nasikia uchungu.
Hapa kwa sehemu ya siri amekuchapa. Amekuchapa na nini hapo?
Na kiboko tu, yani venye alikuwa ananichapa nikaa ilizunguka kwa sababu mimi nilisimama.
Sasa hapa chini
Nilisimama nikaanza kusikia uchungu. Akaniambia enda, toka nje haraka. Venye nilitoka nje mwalimu mmoja akanifuata nikamwambia, mwalimu. Kujaribu kumuongelesha nimwambie nasikia venye nasikia. Hakunisikiza, akanipiga kiboko akaniambia toka hapa. Kwa kiwanja nikalala. Marafiki zangu wakakuja wakaniuliza nini mbaya. Nikamwambia venye nilitoka class mwalimu ameenda kudanganya kwa lab. Akaniambia sisi tuliona kitu ilifanyika, twende tukupeleke. Nikamwambia hadi nimeshindwa kusimama.
So huwezi simama?
Naomba mnibebe. Hizo masaa nilikuwa nasikia ni nilikuwa nasikia vibaya sana.
So alikupiga kila mahali mwili mzima.
Akanibeba. Alikuwa ananipiga. Wakanibeba hadi kwa lab. Kufika huko ndo saa wakapigia mam simu.
Kuna alama yoyote kwa mgongo mahali umechapwa?
Pengine kwa mguu. Kwa mguu.
Hebu tuone.
Ilikuwa imefura.
Wapi?
Na hapa hivi kumefura.
Imefura?
Na hadi hapa. Ndio imefura hapa.
Ndio hizi alama.
Na hapa pia kwa Mguu iko sawa, ni yani ni maumivu tu kidogo but
Hii mguu imefura pia iweze tembea. Sasa mahali testicle ndio unasikia uchungu.
Ndio nasikia uchungu.
Na amewahi kuchapa hivyo tena?
Hajai. Yani ndo mara ya kwanza yani kuchapwa hivyo hadi.
Na kuna mwanafunzi amechapwa hivyo tena?
Sasa hapo sijui sasa.
Wacha utibiwe. Then tutafuatilia na hiyo shule.
Sawa.
Au mwalimu aweze kuchukuliwa hatua kwa sababu hata kama wanachapana viboko haifai mtu achapwe kwa sehemu ya siri.
Sawa.
Halo. Habari yako mwalimu?
Nzuri.
Mimi naitwa Geoffrey Mosiria. Mimi ndiye katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi gatuzi la Nairobi.
Kuna huyu mtoto ambaye anaitwa Briton mwenye wazazi wamedemonstrate wakaja nje ya shule. Are you aware of that case?
Okay, I'm aware of it. I had called the parent to come and see. Though I was not involved in that incident.
Yeah?
But I told the parent to come to school. Yes, that he may talk.
So this is how the children are being beaten in that school?
Not like that. But it was not so serious.
So why
The boy had some issues last term.
Yeah. What issue?
Alikuwa ameumizwa private part last term huko nje nyumbani.
Si last term, last year.
Last year aliumizwa na nani?
Last term, I think last term.
Imenikata.
Alikuwa anacheza huko nje, mzazi tu anajua zaidi.
Na sasa leo mbona amepigwa mpaka hizo private parts?
Hapo sijui. Hata niliambia mzazi akuje shule. Kwa sababu hata mimi sikuwa kwa hiyo kesi. Hicho tu kama picha niite mzazi.
So kwa sababu mtoto amepigwa mpaka hakuwa anaweza kutembea, ameumizwa hiyo private part, kiboko imempiga hapo. So saizi ako hospitali ya Mbagathi. Na huyo mwalimu ni hospitali ya serikali ama ni ya kibinafsi?
It's a public school.
A public school. I think there is way of disciplining a child. If the child has a problem, you call the parent, namweleza, either mtoto anarekebishwa mbele ya mzazi ama anapewa suspension, ama hata kama ni kuchapwa kiboko, kuna ile yenye anachapwa na anachapwa kwa ile njia ambayo inafaa.
Hata so mzazi ako wapi? Juu yeye ndio nilimwambia hata akuje shule.
Akuje, ameenda kuripoti polisi.
Okay.
Sawa sawa. So hivi ndio wanafunzi mnachapwa huko?
Mchapanga.
So amekuchapa hapa tu ama mwili yote?
Alikuwa ananichapa mwili yote.
Hmm?
Alikuwa ananichapa mwili yote, lakini mmoja ndo alinichapa ngumi ya kichwa.
Nani alikuchapa ngumi ya kichwa?
Mwalimu mama.
Hmm?
Chavalari.
Chavarari. Alikuchapa ngumi ya kichwa?
Yeah.
Wapi?
Alikuwa ananipiga piga ile na mangumi za kichwa huyo mama. Niambia nitulie, niache kuongea. Kanyamaza, ndo akanipiga venye nilisimama nikaanza kusikia maumivu.
Umewahi kuwa na disciplinary case kwa hiyo shule? Hmm?
Yes. Yes. Yeah.
Gani hiyo?
Kama ya klasi mzima tu yani.
Hmm?
Yenye wanachapa yani klasi mzima.
Oh, watoto wote mnachapa ile ya mkikosa wote.
Yeah.
Mama yake ako wapi mtoto wako? Hii imeifanyika before?
Kwa shule?
Mtoto ameikuwa na makosa ila ametumwa nyumbani ama?
Kuna siku walikuwa na makosa kwa shule wote, klasi yao.
Klasi yao wote, si yeye tu. Wakatuma wote nyumbani wazazi.
Wakatumwa.
Lakini sasa hii ya leo amepigwa, umeelezwa ni shida gani imefanya achapwe hivi?
Wajanieleza. Wameniambia tu kujia mtoto, tuma pikipiki. Nikatuma, akaniambia ni mgonjwa, nikamuuliza nini imefanyika teacher. Akaniambia mtoto ameumia kati yake ya siri. Si ndio nikatuma huyo mtoto wa rafiki yangu.
Akamwendea.
Sasa kuenda akaniambia, Doti, huyu mtoto haezi katembea. Nikamwambia panda tu boda na yeye kuja na yeye mpaka kwa nyumba. Sasa venye walifika na akaniambia teremka chini. Akapanda akaniambia tuteremke. Nikamwambia kwani shida ni nini? Kufika nikapata mtoto amelalishwa kwa geti. Hapo ndio wamama wakaanza kuleta tu commotions zao, akaniambia huyu mtoto hapana. Walimu hawezi piga mtoto hivi.
Lakini unajua cha kuumiza ni kwamba amechapwa kila mahali na hapo kwa sehemu ya siri amegongwa akaumia, ambayo si mzuri.
Sasa ndio nilimuuliza shida ilikuwa nini. Ananiambia mambo ya kitabu.
Kitabu.
Hivyo ndio ameniambia.
Ilikuwa ni kitabu aje?
Vitabu zilipotea.
Vitabu zilipotea shule.
Kwa klasi yetu. Si ati ya shule. Exercise zetu.
Zenu.
So mwalimu alituuliza tunashuku nani? Si mimi nikamwambia mimi naona huyu mwenye anafunga class juu. Saa zingine hadi anaweza kosa kufunga.
Oh, ukamwambia mwenye anafunga klasi anaweza kosa kufunga. Maybe watu wakuja waibe.
Na siku yenye anafunga hazipoteangi, siku yenye hajafunga Ndio zinapotea. So nikasema
Sababu
after kusema hivyo akaniambia acha kunikaribia, mimi si mamako. Kainama chini kwa aibu juu watu walikuwa wananicheka.
Watu walikuwa wanakucheka kwa class?
Kainama chini kufunga kamba ya kiatu. Akaniambia toka nje. Si nikatoka. Katoka nikaenda kwa choo. Ndio wenye masaa
So shule inaitwa Kawangware JSS
Junior Secondary.
Second, Junior Secondary.
Masaa ya break ndo nikakuja kwa kiwanja. Kaambiwa naitwa kwa lab. Kaniambia
Huyo mwalimu anaitwa aje?
Cha Oscar. Wenye wamenichapa Ni cha Oscar.
Mwenye amekuchapa? Cha Oscar na nani?
Cha Valerie na Teacher Susan.
Valerie.
Cha Susan. Kuna mwingine tena simjui jina.
Valerie, Susan. So mwenye amekupiga mpaka akakuumiza sehemu nyeti ni nani?
Cha Oscar.
Teacher Oscar.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo utatibiwa kisha mkimaliza madam. Polisi walikwambiaje?
Waliniambia nimlete hospitali ndio niende huko.
Sawa, maliza na hospitali uende Mdangari uchukue ripoti uende na P3 ujaziwe. Sasa alafu mimi nitafuatilia mahali ukianza kudhulumu niambie. Pia nitafuatilia na waziri wa education ili kwa mwalimu aweze kusamoniwa achukuliwe hatua, sababu hakuna mwalimu anaruhusiwa kuchapa mtoto kichapo ya mnyama kama huyu. Sasa Here is a case of a teacher, mwalimu wa Kawangware JSS, walimu wamepiga mtoto kama mnyama. Is a public school and I'm appealing to the Minister of Education. Please intervene. Let's have a procedure of disciplining children. Watoto wasipigwe kichapo ya wanyama. Watoto wasichapwe na walimu bila hata kuinvolve wazazi wajue mtoto anachapiwa nini, kwa sababu ukiangalia amechapwa mpaka akaumizwa sehemu yake asiri, mwili amechapwa na amefahamiwa. Na ni kesi ya pili, kuna ile ya kwanza ambayo mtoto pia alichapwa akaumizwa macho, so huyu hawezi tembea kwa sababu ameumizwa. So how many children are suffering like this? So my appeal to the Ministry of Education, please come with a procedure of disciplining children rather than children being beaten like animals.